Mama zetu nao wameanza kuposti mambo ya aibu. Hivi unahisi chanzo na sababu itakuwa ni nini?
Kwanza kitu ambacho naweza nikasema chanzo kubwa, tamaa.
Tamaa.
Unakuta mtu kabisa una familia una vijana wako, una wasichana wako, unaona, au niseme mabinti zako, unajikuta wewe unaposti vitu kama na hivyo. Cha kwanza inakuwa ni ile tamaa. Zamani tulikuwa tunazoea mama zetu wanaenda shambani kule wanalima, wakipata mazao yao, unaona, inawasaidia.
Okay.
Lakini sasa hivi wanategemea, unakuta mtu mzima anampigia mtoto mdogo simu, anaanza kumwambia sijui mimi nataka uninunulie nguo ya 200,000, 300,000. Sasa unakuta ule mtoto kule huenda changamoto zinazomsumbua kule, sawa, amwambia kama ni hivyo na yani, unakuta mtu mzima kabisa mwenye akili anaona ni kawaida. Ina maana unakuta ile inakuwa ni pepo, ile ni pepo na tamaa zaidi.
Anaombwa video chafu anatuma kabisa.
Zile mila tayari wameshazipoteza.
Yeah.
Ni vitu vya aibu sana. Nachotaka kuambia kwanza vijana ambao wapo huko Ulaya, cha kwanza tujue kama dunia tunapita, kilicho na mwanzo lazima kina mwisho.
Yeah.
Tusijikute labda tumemaliza hii dunia, hapana. Unapomfanyia mtu kitu, kumbuka kinaweza ikakurudilia. Kama sio wewe kwa muda ule, atakuwa ni mjukuu wako au atakuwa ni mtoto wako au atakuwa ni shangazi yako. Cha msingi tu tunaangalia vitu vingine, tusiwe tunavuka mipaka. Tunaangalia jinsi gani unaangalia huyu mtu, ukitaka kumsaidia msaidie, usikimbilie sana kumdharaulisha mtu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Yap, Abedi TV, jicho la nyumbani. Eh bana, yupo King Safa hapa, ni muda mrefu sana tujaonana, tujasikiana eh? Mwaka mpya, sema tu ya mwaka mpya kwa wote wale wapenzi na wafuatiliaji wa media yetu ya Abedi TV, nawapenda sana, ni King Safa hapa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Ra OG Graphic. Kwa siku ya leo baada tu ya kutoka Valentine Day nimeona kabisa nikuletee story kidogo pamoja na aliyekuwa msanii Esthetique. Na yeye bwana huyu ameshafanya matukio mengi sana, ashapiga kolabo na msanii wetu Nyago, baadhi ya ngoma kadhaa hapo nyuma, lakini sasa hivi ametuambia kuwa ameshaachana na mambo ya muziki. Sasa hivi ameshaokoka. Ameshaokoka, ameshaenda kwenye mambo ya Yesu. Leo kidogo ningependa tu tupige naye story kidogo kuhusiana na mambo ya sanaa hapa kwetu kempu. Lakini pia tutazungumzia kidogo wale vijana wanaoacha wake zao hapa kwetu kempu, yaani wanaenda wanajisahau, wanakula bata starehe, wanaacha wake zao kabisa, wala hawafanyii hatua yoyote ya reunification. Moja kwa moja kwanza nimeshamtambulisha, nafikiri tunaanza moja kwa moja. Brother Esthetique, mambo yakoje?
Safi.
Usalama upo?
Mshukuru Mwenyezi Mungu mwezi wa yote.
Vipi familia na shemeji yetu?
Shemeji ya jambo, familia ya jambo kabisa. Yeah.
Valentine Day ya kwetu umepitaje huko? Sijui umetoka au vipi?
Ya, mimi naweza nikasema nilitoka kwa kuangalia mazingira, lakini sijatoka na mtu. Niliangalia tu mazingira. Yeah.
Uliangalia mazingira.
Yeah.
Uliangalia tu wengine wapenda nao, wewe ukawa umejiacha nyuma au?
Yeah, nilikuwa naenda tu nanyosha miguu, unajua tena ilikuwa ni siku ambayo sio kwa bahati kwangu kivile, maana nilijikuta kwenye hali ya kuumwa.
Pole sana kwa magonjwa.
Asante.
Lakini pia kidogo kwanza tuzungumzie nafasi yako ya muziki. Kidogo watu waliuliza maswali sana, tukaona ni vizuri tena tukufate kama Abedi TV kwa ajili ya kuletea jamii taarifa. Kidogo ulisema umeshaokoka, lakini watu waliulizia sana na kutaka kujua chanzo cha wewe kuokoka na kuachana na muziki. Sijui shida ilikuwa ni nini hapo mbele.
Kwanza mimi naweza kuzungumzia kitu ya kwamba chanzo cha mimi kusema kuokoka kwanza ni muhimu sana. Unajua dunia hii sote tunapita, lakini unapokuwa umepata nafasi ya kumtumikia Mungu basi ni heri tu, sio eti ni jambo la ajabu sana.
Yeah.
Hiyo inakuwa ni lazima umtumikie Mungu, maana yeye ndo anajua unapolala, unapoamka, unapofanya vitu vyovyote vile. Ina maana kwa kumtumikia yeye ni jambo la muhimu sana. Yeah.
Kwa hiyo umeona ni bora kabisa kumtumikia Mungu.
Ni sawa.
Kwa hiyo hakuna shida ambayo au changamoto ambayo ilikufanya sana haswa ukaachana na muziki au?
Changamoto zipo. Kwanza ukisema kwenye mziki wa kidunia, changamoto zipo.
Yeah.
Kuna watu ambao unaweza ukakutana nao ambao yani wanakufanyia vitu ambavyo yani tuseme vya kidunia tu hivyo hivyo. Nikisema ya vitu vya kidunia ina maana vitu vya kumkatisha mtu tamaa. Unaweza ukawa una malengo yako afu baada ya hapo ukakuta yani mambo unayapangilia nakuwa sivyo ndivyo, ya inakuwa hivyo.
Okay. Tofauti. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema mimi niliamua tu ya kiroho safi tu kwa kuona niache tu mziki wa kidunia, sio labda nimeudharau, kwa sababu nilizungumzia awali nikasema ni mziki ambao umenitoa, nimeona mambo mengi kupitia mziki wa kidunia, lakini iliona tu niache tu nitwike kwenye mziki wa kumsifu Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi management yao mtu akijitokeza kabisa akwambie bana Esthetic, mimi nimevutiwa sana na waga napenda kuimba kwako, natamani sana turudi huku tena. Sijui wewe unaweza ukawa na la kumwambia.
Ah, hiyo itakuwa ni hatari sana kwa sababu wengi wanaotoka huko ni waongo, asikudanganye mtu.
Oh.
Lakini ukitulia zako unawaza tu unamwomba Mungu kwa kile kidogo unachokifanya anakusaidia, ni jambo la muhimu sana.
Yeah.
Lakini ukiambiwa eti sijui aje mtu aseme tafanya hivi management sijui na bwana, waongo hao hao ndo wanarudisha watu nyuma.
Okay.
Ndio maana muziki wa kidunia unakuta anakuwa na mambo mengi sana ambayo yani unakuta yani anaweza kukatisha tamaa ukashindwa hata kufanya vitu vyako ambavyo ni vya muhimu.
Okay. Okay.
Unajikuta mtu ambao una stress tu kwenye mambo ya muziki.
Kwa Yesu hakuna stress.
Na kwa Yesu hakunaga stress kama hizi baba, hizi za kidunia hizi ni shida.
Ni shida.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kusema ya kwamba kwa sasa hivi siwezi, ya siwezi man.
Yeah. Hauwezi. Okay. Bana, mshabiki popote ulipo, mfuatiliaji wa Abedi TV, nafikiri unaendelea kusikia story ambayo tunaenda kupiga na aliyekuwa msanii Esthetic, lakini sasa hivi ni mtumishi wa Mungu bana, anashika Bible sasa hivi, mambo yanaenda. Kidogo ningehamia nafasi ya tuzungumzie kidogo hali halisi sasa hivi hapa kwetu kempu. Wadada zetu wanatuaibisha sana, wanaaibisha jamii.
Ndio.
Moja kati yao ni mara nyingi ni wale wake wa wale ambao walibahatika na kupata neema wakaenda zao huko nchi ya tatu, waliacha wake zao huko, lakini baada ya kuacha wake zao kama vile wamewasahau. Lakini pia machafuko yanaendelea kutanda hapa kwetu kempu, mambo ya kuposti utupu. Kidogo ningependa sana tuzungumzie hapo wale wanaume ambao wameenda kabisa wameacha wake zao hapa kempu na bila matumaini yoyote ile. Sijui unaweza ukawa na nini la kuwaambia wake zao wanaishi mazingira gani kwa jinsi unavyoona wewe, na nini wanaweza wakafanya ili kuwasaidia?
Ni kweli mazingira wanaoishi wanawake ambao walioachwa na watu ambao wameenda huko nchi ya tatu ni vitu ambavyo vinahuzunisha sana.
Ndio.
Mimi naweza nikasema kwanza wanaume ambao wanaoacha wake zao, niseme kwanza ushamba unachangia na kutokutembea.
Ushamba. Yeah.
Ya, hivyo ni vitu ambavyo vinawasumbua sana. Unakuta mtu amezaliwa hapa hapa hivi, amekulia hapa hapa, amepata nafasi ya kwenda huko, unaona.
Yes.
Kwa hiyo akienda kuona vitu fulani kule, lazima roho ifanyeje? Istuke.
Yeah.
Ya, hizo ni changamoto ambazo wanaume ambao wapo huko ni vitu ambavyo vinawasumbua sana kabisa, ni ushamba, ulimbukeni, unaona.
Wanajali sana starehe kuliko
Yani wanajali sana starehe. Wewe unakuta mtu Mungu amekujalia wewe, amekupa nafasi bana, hii hapa ni nafasi kweli.
yeah.
Toka babu yako aliyezaa babu yako, sijui babu yako mwingine hakuwahi hata kutembelea gari unaona.
Hakuwahi kwenda. Yes.
Yaani alishia tu maisha tu, hata labda alikuwa anatazama hata baskeli, akiona baskeli anashangaa sana. Sasa wewe unapata nafasi kama hiyo, unafika huko, yaani mambo ya starehe yani anakukumba sana, na ndio maana ni kitu kizuri naweza nikazungumzia, ukiwa ndani ya Yesu au ukiwa ndani ya ucha Mungu, kuna vitu fulani vinafanya, yani vinakuelekeza sehemu nzuri lakini unakuta mambo mengine watu wanasema ah, pombe ni mbaya.
Yeah. Anakubeba sana. Yes. Ndio.
Ah, wewe unayetumia kwanza, wewe ni wewe ndo mbaya, unaona,
Na hivi ukiangalia wadada zetu hawa ambao wanajiposti utupu alafu wana waume kule Ulaya, hivi unahisi chanzo au sababu inakuwa ni nini haswa mpaka wafanye hivyo?
yani ni hatari sana.
Ndio.
Mimi naona cha kwanza, unajua katika maisha haya sio kila mtu ambaye amejiweza.
Okay.
Unaweza ukakutana na mwanamke ukapendana naye, unaona, mkakubaliana, lakini ukishapiga pombe zako huko, stress zako nini, kwanza unamdanganya, unaona, anaweza akawa mtu ambaye anakupa mapenzi ya dhati kweli.
Ndio.
Wengine wanafikiri labda mtandaoni unamwahidi nitakuja sijui nini, lakini anashindwa kuelewa panapo vitu viwili, wewe ni mwanaume na yeye ni mwanamke, ni vitu ambavyo vipo nini, vina utofauti.
Tofauti.
Wewe unajikuta kwa sababu umepata mahela, umepata hiyo neema, wewe hauwezi ukakosa wanawake huko, unaona.
Ndio.
Kwa sababu tayari na wewe ni mtu ambaye una damu, una nyama, unaona, lazima ufanye. Na wenyewe wanajikuta kweli pesa kuna muda inachosha, unaona, pesa inachosha. Unaweza ukawa unayo kabisa ukaona "Ah, sasa hivi pesa na mahitaji fulani," unakuta vitu na hivyo kama na hivyo, unakuta yani wanaenda mambo mengine yapo tofauti, lakini wenyewe wanachukua hasira, wanakuwa wanawaposti, wanafanyia vitu. Mimi naona kama sio kitu kizuri. Mimi ningewapa onyo tu kama vijana wenzangu, unakuta sasa hivi imeambukia hadi kwenye wazee, yani inakuwa kama ni pepo fulani na vitu kama na vile vitu ambavyo vinaona vinasumbua sana ni ushamba. Ushamba unachangia sana, alafu unakuta ulikuwa unakula yani unashinda kuanza asubuhi unakula hadi jioni, unakuta bado yani vile vidudu bado vinatembea kwenye kichwa.
Vinatembea kwenye kichwa.
Yaani unaona kama umemaliza, hujui kama kuna watu walioanzaga hii dunia hii, unaona, walioanzaga hii dunia na mwisho wake wakafanya si walifariki, wakaacha kila kitu, lakini wanakuambia wema ni nini? Ni akiba. Wao wanakumbuka. Unaweza ukawa umekaa na mtoto wa mtu, unajua thamani ya ule mtu, ujue thamani ya ule mtu, maana hamna anayejua kesho.
Tofauti na hapo, kempu kwetu hapa sasa hivi kunakuwa na changamoto kubwa sana, alafu ni mambo ya aibu. Unakuta vijana kama vijana sasa hivi tunakuwa kama vile hatuthaminiwi kupitia wazazi wetu, wa mama zetu, na wenyewe wanaanza kufanya mambo ya aibu sana, kuposti video ambazo ni chafu za utupu. Hivi tukizungumzia kidogo tofauti na mabinti hao ambao wameshatangulia na wao kuposti posti mambo ya aibu, wamama zetu nao wameanza kuposti mambo ya aibu. Hivi unahisi chanzo na sababu itakuwa ni nini?
Kwanza kitu ambacho naweza nikasema chanzo kubwa, tamaa.
Tamaa.
Unakuta mtu kabisa una familia, una vijana wako, una wasichana wako, unaona, au niseme mabinti zako, unajikuta wewe unaposti vitu kama na hivyo. Cha kwanza inakuwa ni ile tamaa. Zamani tulikuwa tunazoea mama zetu wanaenda shambani kule wanalima, wakipata mazao yao, unaona, inawasaidia. Lakini sasa hivi wanategemea, unakuta mtu mzima anampigia mtoto mdogo simu, anaanza kumwambia sijui mimi nataka uninunulie nguo ya 200,000, 300,000. Sasa unakuta ule mtoto kule huenda changamoto zinazomsumbua kule, sawa, amwambia ah, kama ni hivyo na yani, unakuta mtu mzima kabisa mwenye akili anaona ah, ni kawaida. Ina maana ina maana unakuta ile inakuwa ni pepo, ile ni pepo na tamaa zaidi.
Anaombwa video chafu anatuma kabisa.
Zile mila tayari wameshazipoteza. Ni vitu vya aibu sana.
Kwa kuna kauli ambayo waga wanasema au mtu akitumia simu alafu ukidanganya, yaani mtu unaulizwa wewe uko wapi? Wewe unasema eba nipo Kigoma, wakati upo kambini. Alafu mtu anasema ah, simu inadanganya ba. Sasa kwa wao nao au wamama ambao wanaposti hizo video na mtu yuko Marekani wanampostia huyo mtu video. Kwa hiyo simu ndio itakuwa imefanya hivyo au mtu ndio atakuwa nani? Ndio atakuwa ameamrizia kufanya hivyo.
Shida sio simu, shida ni mtu mwenyewe. Maana shida ingekuwa ni simu, simu haiwezi ikajichukua yenyewe tu ijirekodi. Ina maana wewe mtu ndio unatumia ile simu, unaona, na ndio maana matukio yanatokea kama hayo. Ina maana shida ni mtu, simu haina shida. Simu haina shida kabisa. Ina maana ni wenyewe tu. Sasa hivi ulimwengu umekuwa utandawazi, wale wazee tulikuwa tunategemea na tunaona sasa kipindi hicho wale wazee wanaenda wanaisha. Ina maana hawa mama ambao sasa hivi tunaokuwa nao wanakuwa yani sijui inakuwa ni yani wanakuwa wana pepo la ngono, wanashindwa hata yani kuficha hata siri ambayo yani anaishi na mume wake anashindwa hata kuficha hata siri. Wale wa zamani walikuwa wanajua hata mwanaume kama kuna shida fulani, unaona, unakuta anatunza, lakini wa sasa hivi hakuna. Ina maana umekuwa utandawazi, yani tuseme unaenda unafika mwisho.
Dunia inaenda kasi sana.
Dunia inaenda inafika mwisho.
Kidogo sasa basi kwa kuhitimisha sasa, labda watu tungependa kufahamu kidogo kuhusiana na vijana ambao wako Marekani, ambao wako nje kabisa. Labda una nini cha kuwashauri kutokana na hii hali? Maana hii hali chanzo najua inakuwa watu wanasema kuwa chanzo ni watu ambao wanatoka Ulaya, ni watu wa Marekani ndio ambao wanasababisha kwa mama zetu na dada zetu kujitupa utupu. Sijui unaweza ukawa na ushauri gani kwa hao ambao wako Marekani?
Kwanza mimi nataka niwashauri. Nachotaka kuambia kwanza vijana ambao wapo huko Ulaya, cha kwanza tujue kama dunia tunapita, kilicho na mwanzo lazima kina mwisho. Tusijikute labda tumemaliza hii dunia, hapana. Unapomfanyia mtu kitu, kumbuka kinaweza ikakurudilia. Kama sio wewe kwa muda ule, atakuwa ni mjukuu wako au atakuwa ni mtoto wako au atakuwa ni shangazi yako. Cha msingi tu tunaangalia vitu vingine, tusiwe tunavuka mipaka.
Tunaangalia jinsi gani unaangalia huyu mtu, ukitaka kumsaidia msaidie, usikimbilie sana kumdharaulisha mtu. Ukiposti mtu anaangalia watu wote, jiulize wewe unafaidika nini? Kingine nataka niwashauri, zingatia kwamba ukiwa ndani ya Yesu utaona kila kitu kumbe kipo rahisi, na utakuta vitu unavyofanya wewe labda hiyo pepo ambayo inayokuingia utakuta yani hiyo pepo haina nafasi tena. Cha msingi nataka niwashauri na nyinyi ambao mnaoacha wake zenu huku mnakuwa mnawadanganya, mwe mnatimiza. Bora umwambie mtu bana, moja mbili tatu, mimi naona hivi bana, mke wangu mimi nimekuacha huku, nipo huku, wewe olewa, kwa sababu wewe unayemwacha sio dada yako wala yani wala sio binamu yako. Cha msingi kila mtu ameitwa hapa duniani, kama ni kuzaa zae. Unakuta mnamweka mwanamke vijiti miaka 10, miaka 9, sio vizuri. Hata ni jambo ambalo limpendezi Mungu. Hata Biblia imesema tumetumwa hapa duniani tufanyeje? Tuje tujaze, sio kupungua. Huo ni ushauri ambao nawapatia.
Okay, kijana yeyote au baba yeyote ambaye yupo huko USA, nafikiri ujumbe umewafikia. Najua bro ameongea kwa mazuri wala sio kwa ubaya. Aliye na sikio nafikiri tayari ameshasikia. Niseme tu usikae mbali na Abedi TV kama hujawahi kusubscribe na ukiwa wa kwanza kabisa kuona video hii na hujawahi kusubscribe channel yetu ya Abedi TV, basi jaribu kubonyeza hicho kialama cha kengele hapo, ulike, lakini pia toa maoni yako pale kwa chochote kile ambacho utahitaji kama Abedi TV kukufanyia, basi tupo kwa sababu ya jamii. Nakupenda sana kwako mtazamaji wa Abedi TV, ulikuwa na mimi King Safa, lakini pia nyuma ya kamera mzee wa designer ya video kali HID yupo Ra OG Graphic. Nakupenda sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.